Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko katika mtaa wa Mbae Magharibi, kata ya Ufukoni, manispaa Mtwara Mikindani. Tumetembelea mtaa wa Mbae Magharibi kwa ajili ya kuja kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mbae Magharibi ili kuweza kutambua ama kujua ni kwa namna gani yeye kama mwanamke alishawishika kuja kugombea na kuwa kiongozi katika mtaa huu, lakini pia jamii hususan wanaume, lakini pia mume wake alimsapoti vipi kuweza kuwa kiongozi. Mimi naitwa Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Kama unavyotazama hapa, mtazamaji wa Faida Online TV, huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbae Magharibi. Habari za saizi mama?
Safi.
Kwanza nataka tutambue kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asia Mohamed Mluju, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbae Magharibi.
Uliingia katika uongozi mwaka gani?
Nimeingia kwenye uongozi mwaka 2015.
Jamii ambayo imekuzunguka hususan wanaume, ulipokuwa na nia sasa ya kugombea uongozi kuwa mwenyekiti wa mtaa, ilikusapoti vipi?
Nashukuru kwanza walionisapoti sio wanaume sana, akina mama wenzangu. Pili kabisa nampa shukrani ambaye ni katibu wa chama ambaye ni sasa hivi yupo kwenye kata, Hamisi Ali Mtungata, ambaye alinishawishi, na kuna kaka mmoja anaitwa Amadi Moshi aka na Ndumbwi ambao walinishawishi, na pili ndo alioanza kumwendea mzee wangu ambaye ni mume wangu kwamba sisi tunamuomba mama awe mwenyekiti wa mtaa, unasemaje? Na yeye akakubaliana na hilo.
Nini labda pengine unadhani walikiona kwako mpaka wakaamua sasa kukushawishi ili kuja kuwa kiongozi?
Walijua juhudi zangu ambazo walinishawishi, kwa sababu walijua kwamba hata kama nikawa kwenye uongozi nitaweza, na dhamira nilokawa nayo na nimeitimiza, na ndio maana walinishawishi na mimi sikukataa, nikakubali swala kama hilo.
Walipokuja kumuelekeza mzee, kwa maana mume wako, yeye kama yeye alilipokeaje?
Walimshauri, akanipigia simu mimi kwa sababu hakuwepo, akaambia mimi nipigiwa simu na Hamisi Ali Mtungata, kuna 1 2 3. Je, wewe mwenyewe upo tayari? Nikasema nipo tayari, sina shida. Akaniuliza utaweza? Nikamwambia nitaweza. Changamoto nyingi, kwa sababu unaweza kumuelekeza mtu mwenzako, binadamu mwenzako asikutambue kwamba nini unasema. Sio kwa wenye viti, sio kwa hao raia, sio kwa wajumbe. Changamoto inayokuja kwamba mwanamke anaambia kwamba au imamu. Kwa sasa hivi wengi walikuwa wananidharau, lakini sasa hivi juhudi zangu wanaziona. Nimepambania ofisi, nimeiweza. Katika mkutano tukienda au kikao cha ODC nilikuwa nasema jamani, sisi tuna changamoto ya umeme wa REA. Nashukuru umeme wa REA wameniletea kama hivi. Mitaa mingine ambayo kuna wanaume ambao wao waliona kwamba watafanya hivyo wakapata, mpaka sasa hivi kila unakopita nasema afadhali sisi tungekaa Mbae Magharibi tungepata umeme wa REA. Naamini kabisa nguzo ile pale mnaiona, lakini juhudi za Asia Mluju.
Uliwezaje?
Kinachotakiwa support kila unapoenda, kwa sababu si wanauliza kwamba nini changamoto za mtaa au nini tatizo, wewe unasema kwamba mimi changamoto ya kwangu kule nataka umeme tena wa 27,000 sio 350,000, kutokana na uwezo ambao upo.
Uliwezaje kutokana na changamoto ambazo umezizungumza mpaka leo umekuwa kiongozi?
Kinachotakiwa imani. Ukiwa kiongozi mengi utapitia, sio mimi tu, hata rais. Kumuongoza mtu ni kazi, sio mamako mzazi, sio babako na sio mumeo, kwa sababu kuna mengi napitia mimi ambayo mume wangu labda hataki. Sasa hivi naenda shambani, sasa hivi unapiga simu, unaitwa kule, lakini yote hayo inakuwa changamoto. Lakini kinachotakiwa ni kumuelekeza, anakuelewa.
Kwenye masuala ya uongozi hususan kwa watoto wa kike, wanasema kwamba ukitaka kuwa kiongozi lazima utoe rushwa ya ngono.
Yani hilo kama kuna mtu anafanya hivyo namuomba isiwe hivyo, kwa sababu mapenzi na uongozi kitu tofauti. Usijizalilishe.
Kwa majina naitwa Ida Saidi, naishi Mbae.
Tuambie ndani yako nafasi ya mwanamke kwenye uongozi unadhani anaweza kiasi gani?
Kwa karne yetu hii ya sasa hivi nafasi ya mwanamke ina hipo au inawezekana mwanamke akawa kiongozi kwa nafasi kubwa tu au kwa uwezo mkubwa tu, kwa sababu kwa sasa hivi wanawake wengi wanaweza, yani tunaweza tu, asilimia kubwa tunaweza, kwa sababu tunaweza kuongoza familia vizuri, na kama unavyojua sasa hivi nchi yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, anatuendesha vizuri tu. Hiyo ni taswira Mzuri tu kwa Tanzania kwamba sisi wanawake tunaweza, tukipewa chance tunaweza kuzitumia vizuri, hakuna kinachoshindikana. Kuna wanawake wengine ambao wanauoga au wakimwona mwenzio yuko kwenye nafasi fulani ya uongozi wanasema kitu gani, hawezi yule, hatafika sehemu yoyote. Lakini kiukweli tu mwanamke yeyote anaweza akasimama akaendeleza kuongoza vizuri na akafikia mafanikio. Ili mwanamke asitetereke, kwanza anatakiwa asimamie kwenye msimamo wake, asikatishwe tamaa. Akiwa hatuna plani au mwenyewe anajua, anajijua kabisa kusimama kwamba mimi naweza kuongoza, anaweza akafanya lolote. Yani hilo la kukatishwa tamaa hayo yapo. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa akafanya jambo lolote katika hii dunia sasa hivi bila kukatishwa tamaa. Hayo mambo ya kukatishwa tamaa yapo, na wapo wanawake ambao wanawachochea kabisa wanawake kwamba mimi yeye mwanamke yule siwezi kumpigia kura na nini kwa sababu mwanamke na nini, lakini kiukweli wapo wanawake ambao wanaweza kusimama. Kuna mawaziri juu huko tunajua kabisa wanafanya vizuri, kuna rais wetu, viongozi wengi tu, na kuanzia huku chini wenye viti na nini, wapo wanawake wengi ambao wanaweza kusimama na wakaongoza vizuri tu.
Kwa majina naitwa Sharafi Namonde, ni mkazi wa Mbae, Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hapo zamani nafasi ya mwanamke katika uongozi ilikuwa haiaminiki kwa sababu watu walivyokajiwekea kwenye mazingira yao ilikuwa naona mwanaume ndo anaweza kuongoza pekee, mwanamke hawezi. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Baada ya mabadiliko ya jamii, mabadiliko ya kimchi pia, wanawake nao sasa hivi nao wana nafasi zao na wanaweza wakasimama, mazingira yakawa yanaenda vizuri. Ili wanawake wazidi kuaminika, kwanza ni sisi wenyewe watu ambao tuko kwenye jamii tunaowazunguka hao watu, ni kuwaamini kwamba wanaweza. Hilo la kwanza. La pili, tunapowaamini tuwafanye wawe wanaaminika zaidi, kwa maana ya kushirikiana nao. Tusiwe tunawaachia tu kwamba eti kwa sababu hayuko pale basi anaweza kafanya chochote kile, hapana. Ila tunapompa ushirikiano ni rahisi hata yeye kufanya kazi kwa kujiamini. Kitu kinachowakatisha tamaa wanawake kwenye uongozi ni ile mila ambayo tulishajiwekea toka nyuma kwamba bana kiongozi anatakiwa tu awe wa kiume. Kumbe haiko hivyo. Unaweza wewe kama wewe ukapambana na ukawa kiongozi. Hata ndani ya nyumba baba peke yako hautoshi. Lazima uwe na mwanamke ambaye yuko vizuri nyuma yako ili muendelee kufanya uongozi ndani ya nyumba.
Kutoka katika mtaa huu wa Mbae Magharibi, manispaa ya Mtwara Mikindani, sina la ziada. Naitwa Harun William kutokea Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.